Allahu Allah, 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 Allah.
Kuna baadhi ya nyiradi zile wamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala khairi ya ile usiku na khairi ya baada ya hapo. Na maana wewe baada ya swala alasiri umeleta adhkarul masaa, ukasema Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi al-laila wa khaira ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-laila wa sharri ma ba'daha. Au vile vile ukasema Allahumma inni a'udhu bika khaira, Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi al-laila fathaha wa nasraha wa nuraha wa barakataha wa hudaha. Na maana umeomba khairi za ule usiku. Mathalan usiku ule ambao umemwomba Allah akujalie upate khairi zake, ikawa ni usiku wa Lailatul Qadri. Hali ya kuwa wewe Muislam umelete dua ya jioni ukamwomba Allah khairi za ile usiku, bila shaka unaandikiwa umediriki Lailatul Qadri. Maanake ukilipwa dua yako ikikubaliwa kama ni usiku wa Lailatul Qadri, bila shaka pia unakuwa ni mwenye kudiriki Lailatul Qadri. Vile vile pia wanavyuoni wanasema Lailatul Qadri pia inapatikana kwa watu kusaidiana. Wewe usilazimishe kubakia msikitini tu, ukaona ya kwamba wewe usipokuwepo msikitini hautodiriki Lailatul Qadri. La, Lailatul Qadri pia majumbani kule inapatikana. Lailatul Qadri inapatikana kwenye kusaidiana. Unawasaidia mayatima, unawasaidia wajane, unawasaidia mafakiri, unawasaidia maskini, unawasaidia wasiojiweza. Lailatul Qadri vile vile pia inapatikana mle. Usilazimishe wewe ya kwamba Lailatul Qadri yapatikana tu msikitini pekee. La, msikitini kweli bila shaka ukibakia msikitini kwa uwezo wa Allah utaidiriki Lailatul Qadri, na usipobakia pia msikitini ukawepo nyumbani kwako, labda mwanamke huko kwenye udhuri yako huko, lakini mashaallah unaendelea na ibada zingine, unasaidia, unatoa, unafanya hivi na hivi, bila shaka Lailatul Qadri utaidiriki. Na usije ukajikatia tamaa, manake kwenye haya makumi ya mwisho umo kwenye hali fulani ambaye umeacha kufanya ibada nyingi, ukaona ya kwamba kuna baadhi ya ibada umeacha kuzifanya, umeacha kufunga, umeacha kuswali, basi kana kwamba ndio Lailatul Qadr umeikosa. La, Lailatul Qadr bado una chance ya kuipata, manake sababu za kudiriki Lailatul Qadr ni chungu zima. Hizi ni baadhi ya njia na baadhi ya vitu walivyovitaja wanavyoni. Muislamu akashikamana na vitu hivi, bila shaka atakuwa ni mwenye kubahatika na ile Lailatul Qadr. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ameangamia, ameangamia mtu ambaye atadirikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha ule mwezi ukatoweka, ukapotea, ukaondoka, ukaisha, hali ya kuwa mtu yule hajaghufiriwa madhambi yake. Hivi mwajua sababu ni nini? Yaani mtu umedirikiwa na mwezi wa Ramadhani mpaka Ramadhani ikaja ikatoweka, hali ya kuwa haujaghufiriwa, haujasamehewa madhambi yako, wewe umeangamia. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani njia za kusamehewa madhambi ni chungu nzima, ni njia nyingi tofauti. Ukifanya hichi unasamehewa, ukipita njia hii unasamehewa, ukipita njia ile unasamehewa, ukapita njia ile unasamehewa. Sasa wewe Muislamu, zile njia zote zile umeshindwa kuzipita, ni kwa nini wewe usiangamie? Manake njia za kusamehewa ni nyingi. Angalia hadith, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama Ramadhan, atakayefunga Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga Ramadhan Allah atamsamehe madhambi yake yote aliyotangulia. Hadithi nyingine Mtume akasema, man qama Ramadhan, atakayesimama usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man qama lailatul qadr, atakayesimama ule usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr, kwa kumwamini Allah na kutaraji malipo kwa Allah, ataghufiriwa madhambi yake yote aliyotangulia. Hebu tizama milango hii ya kughufiriwa madhambi. Mlango huu ukipitia unaghufiriwa madhambi, mlango ule ukipitia unaghufiriwa madhambi, mlango ule ukipitia unaghufiriwa madhambi. Ukipitia popote pale, ili mradi umefanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, waghufiriwa madhambi yako. Sasa leo hii wewe Muislamu umezembea kiasi ya kwamba Ramadhani imeingia ikaja ikatoweka, hali ya kuwa haujafanya sababu ya wewe kukupelekea kughufiriwa madhambi yako. Ni kwa nini usiangamie? Ndio maana ameangamia mtu ambaye amedirikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan Kisha yule mtu Ramadhani katoweka hali ya kuwa hajasamehewa. Manake milango ya kusamehewa ni chungu nzima ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana salafu salih wema waliotangulia mara nyingi husema tasbihatun fi Ramadhan khairun min alfi tasbihatin fi ghairi Ramadhan, ya kwamba tasbih moja wewe, kitendo cha wewe kusema subhanallah au subhanallahi wa bihamdi au astaghfirullah au la ilaha illa Allah au Allahu akbar au alhamdulillah, kumdhukuru Allah mara moja tu ni bora kuliko kumdhukuru Allah nje ya Ramadhan mara 1000. Ina maana moja unaifanya ndani ya Ramadhan ni bora kuliko 1000 unazifanya nje ya Ramadhan. Tizama, yote hii ni milango ya kukithirisha khairi ya Muislamu. Ndio maana ukaambiwa jitahidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, pambana, pita njia hii, pita njia ile, mpaka siku ya siku Ramadhani inapotoweka uwe ni mwenye kufaulu. Kwa hivyo hizo njia tulizozitaja hapo mbele, kila moja bila shaka anajua hali yake mwenyewe alivyo. Wapo wengine usiku kucha hawawezi wakakesha, lakini bila shaka mwanzo mwisho swala ya tarawih. Na wapo wengine mashallah wana nguvu ya kukesha wakesha, wengine hawana nguvu ya kukesha, basi ule muda mdogo walionao wautumie vizuri, wanaweza wakadiriki Lailatul Qadri, alafu wakawa ni wamefaulu duniani na akhira. Baada ya hapo, sehemu ya pili ambayo tunaingia, manake muda ni mdogo na mambo tunayotakiwa kuyazungumza ni mengi, tunaingia kwenye swala zima la masala ya zakatu alfitri. Manake baada ya haya masiku ya mwisho mwisho, kuna ibada nzito ambayo itatujia, itatupasa tuwe ni wenye kuitekeleza. Ibada yenyewe ni ibada ya zakatu alfitri. Hiyo ibada ya zakatu alfitri, kwanza wanawavyoni wanasema zakatu alfitri ni wajibu ala kulli fardin min almuslimin. Zakatu alfitri ni wajib ala kulli fard min almuslimin. Kila Muislamu lazima atoe zakatul fitri, saghiran kana au kabira, awe ni mdogo au awe ni mtu mzima, dhakaran au untha, awe ni mwanaume au mwanamke, hurran au abdan, awe ni mtu ambaye ni huru au ni mtu ambaye ni mtumwa, yani ili mradi ni Muislamu. Zakatul fitri yeye kutoa ni wajibu. Hadithi ambaye ni sahihi, Ibn Umar yasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala al'abdi walhurri wadhakari waluntha wassaghiri walkabiri min almuslimin, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alifaradhisha Waislamu wawe ni wenye kutoa zakatul fitri, na ile zakatul fitri sheria ikaweka kiwango sa'an min tamrin, iwe ni pishi ya tende, au sa'an min sha'irin, au pishi ya shairi, ala alabdi, kwa mtu ambaye ni mtumwa, walhurr, na mtu ambaye yuko huru, wadhakari, na kwa mwanaume, waluntha, vile vile pia mwanamke, wasaghiri, na mdogo, walkabiri, na mkubwa, min almuslimin, yani limradi wote wale ni Waislamu, zakatul fitri kwao ni wajibu. Na maana mtu ambaye hajatajwa hapa ndani ni ule mtoto aliyoko tumboni mwa mama yake, yaani ule mtoto bado ambaye hajazaliwa, yule kwake ndio kutolewa sio fardh, sio wajibu. Lakini ikatokea anatolewa vile vile pia ni vizuri, lakini kwa mtoto yule kutolewa sio wajibu. Lakini ili mradi kisha toka, kisha ingia duniani, hata kama anajisaa tu, ameingia duniani anajisaa, kutolewa zakatul fitri ni wajibu, lazima tulishike hilo. Vile vile zakatul fitri ilifaradhishwa mwezi wa Shaaban mwaka wa pili Hijiria. Tulishike hilo pia. Zakatul fitri Mtume sallallahu alayhi wasallam alifaradhisha mwezi wa Shaaban mwaka wa pili min alhijra. Ni kwa nini zakatul fitri ikawa ni faradhi watu kutoa? Hikma ya zaka ya fitri kufaradhishwa kisheria, hikma yake ni nini?
Ibn Abbas yasimulia akisema, faradha Rasulullah zakat alfitr, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifaradhisha zakat alfitr tuhuratan lisaim, kuwa inamsafisha yule ambaye ni mfungaji. Manake wewe uliofunga, ndani ya funga yako bila shaka kuna baadhi ya vitu uliteleza, ulifanya makosa. Manake sote wanadamu ni wenye kukosea, hakuna aliokamilika. Kwa ina maana kwenye yale makosa yetu yaliyojitokeza huku tukiwa tumefunga, unapotoa zakatul fitri inasafisha yale makosa, makosa yale yanasafishwa. Ndio maana Mtume akasema tuhratan lisaimi min allaghwi warrafath. Allaghwi ni maneno machafu, warrafath ni vitendo vichafu. Na wewe ukiwa umefunga, wewe hujakamilika, lazima unateleza, unatoa baadhi ya maneno ambayo kidogo sio mazuri, unafanya baadhi ya vitu ambavyo si vizuri. Kwa hiyo ina maana unapotoa zakatul fitri inakuwa ni yenye kusafisha yale makosa yako, ima ni ya kimaneno au makosa yako ya kimatendo. Wa tu'matan lilmasakin, vile vile pia zakatul fitri imefaradhishwa, manake ni chakula kwa wale wasiojiweza ambao ni maskini, wanatakiwa wapawe siku ile kwa ajili ya kuondoshea tatizo la kuombaomba ile siku. Manake ile siku ni siku ya furaha, itakiwe watu wazunguke wakiwa wanaombaomba. Vile vile kuna masala, mathalan mwanamke wewe uko chini ya mumeo na masha Allah una uwezo, je, wewe utajitolea zakatul fitri wewe kama wewe au utamlazimisha mumeo akutolea zakatul fitri? Kinachotakiwa pale ni mwanamke, ili mradi uwezo anao, ajitolee zakatul fitri yeye kama yeye, asimsubirie mume wake. Ili mradi Allah akakujalia uwezo, jitolee zakatul fitri wewe kama wewe. Wanao watatolewa na baba yao, lakini wewe jitolee kivyako. Lakini ikatokea mume wako kakuambia kwamba usihangaike, mimi nitakutolea, ni vizuri, hamna shida, kama ambavyo mumeo anakusimamia kwenye masala mazima ya matumizi kwenye maisha yako. Kwa akajitolea pia, labda akutolea zakatul fitri si vibaya, lakini we mwanamke, ili mradi uwezo unao kujitolea ndio bora zaidi kuliko kumsubiria mumeo kuja kukutolea. Ende au pishi ya shairi. Sasa hii pishi ni kiwango kipi? Unaposikia saa pishi, wanavyuoni wanasema ni arba'atu amdad, ni arba'atu amdad. Unaposikia mud ni ujazo wa mikono yako miwili, yani pale ambapo unapotumia mikono yako miwili kuchota kitu, mathalan kuna mchele ukachota kwa mikono yako miwili, au unga mathalan, yani ujazo wa mikono yako miwili unapochota, ile ndio mudi moja. Kwa hiyo zile mara nne ndio saa. Na bila shaka ukitizama pale mikono yetu ni tofauti. Wapo wengine wanapochota mara nne wakiweka kwenye vipimo wanakuta labda ni kilo 3, na wengine wanapochota mara nne, 1, 2, 3, 4, wanakuta ni kilo 2.5, na wengine wanapochota ni kilo 2 na robo. Inategemea, manake mikono ya watu ni tofauti. Na ndio maana mtakuta wanavyuoni wamehtilafiana kuhusiana na hicho kiwango cha pishi. Wengine wanakuambia kilo 3, wengine kilo 2 na robo tatu, wengine kilo 2.5, wengine kilo 2 na robo, wengine kilo 2, wengine kilo 1 na robo tatu. Kuna khilafi wanavyuoni. Kwa sababu gani ile khilafu? Kwa mujibu wa mikono ya watu. Mikono ya watu ujazo ni tofauti. Mkono wangu mimi sio sawa na mkono wako. Naweza nikachota mimi mikono yangu minne nikaweka nikajikuta ni kilo 2, wewe ukachota ukakuta ni kilo 1.5 mathalan yani. Au mimi nikachota ikawa kilo 2, mwingine akachota kilo 3. Ndio maana wanavyuoni wamehtilafiana, lakini kauli yenye nguvu yani ni kubakia kati na kati, yani wewe toa kilo 2.5 kwa ajili ya kusalimika. Kwa kinachotakiwa kwenye hiyo zakatul fitri, wewe Muislamu uhakikishe umetoa kilo 2.5 kwenye chakula ambacho unakipendelea. Si wewe kila siku mashaallah unatumia mchele mzuri, siku ya siku unaenda kutoa zakatul fitri ya mahindi. Bila shaka huo ni ubahili, na watu wengi wako hivyo, wenyewe wanakula mchele kila siku, lakini inapofikia kutoa zakatul fitri wanatoa mahindi.
Alafu unapomuuliza kwa umetoa mahindi, kweli si wanakula mahindi? Si wanatumia unga? Kwani watumiaje unga? Wewe kwani utumiaje unga wewe? Lakini wewe mashallah unakula kizuri. Kwa kile kizuri unachokila vile vile pia jitahidi kukitoa kwa wenzako. Allah yasema wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi, msikusudie kile kibaya mkawa ni wenye kukitoa kibaya mkakitoa, hali ya kuwa hicho kibaya mnachokitoa laiti mkapawa nyie hamkikubali, lakini ukatoa wewe ukampa mwenzako, hali ya kuwa wewe ukipewa haukubali, labda mpaka pale kwa kulazimika, yani unakubali kwa kulazimika, lakini katika hali ya kawaida haukubali. Kwa toa kizuri unachokipenda. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hataamini mmoja wenu imani iliyokamilika mpaka pale ambapo atakapompendelea ndugu yake kile anachokipendea nafsi yake. Kwa toa kizuri unachokipenda wewe, sio unatumia kizuri alafu unaenda kutoa kibaya. Swali lingine tumeona pale kinachotakiwa kutoa ni nini? Ni chakula. Mathalan ikatokea wewe ukaacha kutoa chakula kisha ukatoa ile thamani ya chakula, yani ukatoa pesa badala ya nini? Badala ya kile chakula chenyewe. Mathalan kilo 2.5 ni 5,000 pesa za Kitanzania. Kwa hiyo ukaacha kutoa kilo 2.5 ukatoa 5,000 ukampa maskini. Je, inafaa ama haifai? Swala lile ni swala ambalo wanavyuoni wamehtilafiana. Baadhi wanavyuoni wamesema inafaa kutoa pesa thamani ya kile chakula, unatoa pesa, labda una watu watano, unakadiria 5,000 mara 5 ni kadhaa, unatoa mathalan. Wengine wakasema la, haifai. Kwa wanavyuoni wamehtilafiana kunako swala hili. Bora zaidi ubakie kwenye asili, utoe chakula kama chakula, lakini ikitokea labda una dharura ya kutoa pesa, vile vile pia unaruhusiwa, lakini bora zaidi ubakie kwenye nini? Kwenye chakula, kama alivyokuwa Mtume swalla salam kipindi hicho akifanya, alikuwa akitoa chakula wala alikuwa hatoi pesa. Kwa ubakia kwenye asili, labda kwa mlango wa dharura utaruhusiwa kutoa pesa, kwa mlango wa dharura utaruhusiwa, wala hamna shida. Au labda yule unayempa chakula kile kakwambia, mimi bwana chakula naomba unipe hela, maana kuna 1 2 3, mimi na shida ya hela zaidi kuliko nini, kuliko chakula. Akakuomba vile, basi pia kisheria unaruhusiwa kufanya nini? Kumpa zile pesa badala ya chakula. Nadhani tuko pamoja kwenye huo muhadhara. Vile vile ule muda sahihi wa kutoa zakatul fitri ni muda upi? Je, ni muda wowote ule ndani ya mwaka, au ni muda wowote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, au ni muda wowote ndani ya 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ni muda upi? Wanavyuoni wanasema ile zakatul fitri ina nyakati mbili sahihi za kutolewa. Kuna wakati wa kwanza ambao ni wakati wa mapendekezo, haulazimishwi kutoa muda ule, lakini inapendeza ukitoa, hamna ubaya. Kabla ya Idi na siku mbili ukitoa zakatul fitri kabla ya ile siku ya Idi kwa siku mbili, hamna shida, ni sawa. Lakini kuna wakati wa ulazima ambapo hasa muda huu ni lazima utoe. Ni wakati upi? Ni ile siku ya Idi, pale muda wa alfajiri mpaka wakati wa kuenda kuswali salatul Eid. Na baadhi wanavyuoni wakasema ni ile siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, pale jua linapozama, pale jua linapozama mpaka asubuhi yake watu watakapoenda kuswali salatul Eid. Muda ule ni muda wa lazima. Laiti ukazembea mpaka ule muda ukakupita, hali ya kuwa ulikuwa hujatoa zakatul fitri, bila shaka utaandikiwa makosa, lakini bado utadaiwa. Sio ukasema nimepitwa ndio biashara imeisha. La, ukizembea mpaka watu wakaenda wakaswali salatul Eid bado haujatoa zakatul fitr, utakuwa na makosa, lakini deni liko pale pale, lazima ulitoe lile deni. Vile vile kuna swala jingine ambalo pia ni muhimu. Je, inafaa kisheria kumwakilisha mtu kukutolea zakatul fitri? Mathalan uko bize, ukatoa hela zako ukampa shekhe hapa mathalan, au ukatoa hela zako hapo ukampa dada yako hapo, Kwambia bwana, naomba uniwakilishe uende ukanunue zakatul fitri kisha unitolee. Je, inafaa? Naam, kisheria inafaa, wala hamna tatizo. Manake kuna baadhi ya masiku inawezekana ukawa umo labda kwenye mihangaiko ya hapa na pale, uko safarini, ndio siku ya Idi imeingia, wewe ulikuwa huna habari, umepata taarifa, umo ndani ya gari unasafiri. Kwa sasa wewe kitendo cha wewe kushuka kwenda kununua zakatul fitri kuitoa ni vigumu. Kwa hiyo zile pesa ulizonazo kwenye simu unatoa au unamrushia mtu, unamuomba akununulie zakatul fitri kisha akutolee, kisheria inafaa wala hamna shida. Au labda ndio uko safarini, kushuka kwanza kununua ni vigumu, na una maskini ambaye unamfahamu, unampigia simu unamwambia nakurushia zakatul fitri, pesa inafaa kisheria. Nadhani tuko pamoja. Kwa hiyo ina maana kuwakilishwa inafaa, yani kumpa mwingine akutolee inafaa. Vile vile pia swala lingine ambalo wanavyuoni wanasema kukusanywa ile zakatul fitri. Laiti msikitini labda wanakusanya zakatul fitri, au kwenye taasisi fulani wanakusanya zakatul fitri, au watu fulani wamejitolea kwa lengo la kuikusanya zakatul fitri ili siku ya siku waende wakaitawanye ile zakatul fitri kwa walengwa, kisheria pia inafaa. Mathalan ikatokea kuna baadhi ya kina mama, kuna baadhi ya kina dada wana jumuiya yao wamejikusanya, kwa wanazunguka wanawatangazia watu wenye zakatul fitri zao wazilete pale wawakabidhi siku ya siku, wale ndio wao ni wenye kutawanya, kisheria inafaa wala hamna shida. Au pia ukaambiwa labda ukatangaziwa msikitini, jamani, hapa msikitini zakatul fitri twakusanya, kwa wewe zakatul fitri yako ilete hapa msikitini kisha sisi tutaigawa, kisheria pia inafaa. Usije ukakataa kufanya hivyo ukaona labda ni utapeli. Si utapeli, na kisheria inafaa. Nadhani masala ya zakatul fitri tutakuwa tumeyapata insha Allah. Kama maswali yapo, tutatoa muda wa maswali kwa lengo la kuendelea kueleweshana zaidi. Baada ya zakatul fitri, kwanza kabisa tunamalizia kwa kusema kunako masala mazima ya zakatul fitri, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema man addaha qabla salati fahiya zakatun mafruda wa matluba, yeyote ambaye ile zakatul fitri yake ataitoa kabla ya watu kuenda kuswali, ile zakatul fitri itakuwa kisheria inakubalika. Na yeyote atakayetoa zakatul fitri baada ya kwamba watu wamesha swali, bila shaka ile itahesabika ni sadaka miongoni mwa sadaka za kawaida. Kwa kuwa makini, jitahidi uhakikishe umetoa zakatul fitri yako kabla haujaenda kuswali. Baada ya hapo tunaingia kwenye masala mazima ya salatul eidain. Zakatul fitri, kinachofuatia ni masala mazima ya salatu al-Eid. Salatul Eid, hii swala ambayo ni salatul Eid, wanavyuoni wanasema ni swala ambaye ni faradhi, ni wajibu kuswaliwa, wala sio sunna kama ambavyo wengi katika sisi tunavyodhania. Manake wengi ya watu wanajua kwamba salatul Eid ni sunna. Salatul Eid ni faradhi, ni wajibu. Dalili ndani ya Qur'an, Allah amesema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, salatul Eid, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako, ambaye ni kile kichinjwa tunachokichinja kwenye Idi kubwa. Nadhani aya iko wazi. Vile vile aya ya pili inaifaradhisha salatul Eid. Allah subhanahu wa ta'ala yasema qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Qad aflaha man tazakka, amefaulu yule ambaye atakayetoa zakatul fitri kwanza. Wa dhakara isma rabbih, vile vile amefaulu yule ambaye ametaja jina la Mola wake ile siku ya Eid, kwa yeye kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mtu yule ametaja jina la Mola wake siku ya Eid amefaulu. Fasalla, na akaswali. Ina maana akaswali nini? Salatu al-Eid. Mtu yule amefaulu. Hii ni dalili tosha kwamba salatul Eid ni wajibu watu kuswali swala ile.
Kwa kinyume na watu wengi wanavyodhania ya kwamba salatul Eid ni sunna, unakuta baadhi ya kina mama na baadhi ya kina dada siku ya Eid imefika hawana udhuru wowote ule. Unapomwambia twende kiwanjani tukaswali, nakwambia hapana, mimi nafanya maandalizi, nawaandalia wageni. Maanake baada ya swala wageni watakuja nyumbani. Kwa ina maana wewe unashindwa kutoka nyumbani kwako kuelekea uwanjani kuswali, kisa unafanya maandalizi ya kuandalia wageni. Ni makosa. Unapaswa kutoka. Unapaswa kufanya nini? Kutoka. Mtume swalla sallam alifaradhisha na akalazimisha wanawake wawe ni wenye kutoka kuelekea viwanjani kwa ajili ya kuhudhuria mkusanyiko wa Waislamu. Bali Mtume swalla sallam aliwaamuru hadi wale wanawake ambao wamo ndani ya siku zao. Tizama, mwanamke akiwa ndani ya siku zake pia anapaswa kutoka kuelekea uwanjani, ajumuike pamoja na Waislamu. Ule muda wa kusali ukifika, yeye atajitenga tu, ataketi pembeni, lakini swala zima la kusikiza muhadhara, darsa na khutba lazima ahudhurie. Sasa leo hii mwanamke yuko kwenye siku zake anaacha kutoka, kisa eti yuko kwenye masiku yake. Ni makosa makubwa, wamefaradhishiwa kutoka. Angalia mwanamke huyu, kuna mwanamke mmoja katika wanawake wa kisahaba alisema ya kwamba Mtume swalla sallam amara nisaa an yakhrujna li salati al-Eid, ya kwamba Mtume aliwaamuru wanawake watoke waende kwenye viwanja vya Eid. Bali mwanamke yule anasema hata amara al-huyab wa dhawati al-khudur, Mtume swalla sallam akawaamrisha hata wale wanawake ambao wamo ndani ya siku zao watoke waelekee viwanjani kule kwa ajili ya kuhudhuria mikusanyiko ya Waislamu. Na wale mabinti wadogo wadogo ambao mara nyingi wanahifadhiwa ndani muda mwingi, muda mrefu, lakini siku ya Eid wanapaswa pia kutoka, kutolewa majumbani kupelekwa viwanjani kwa ajili ya kuhudhuria salatul Eid. Kwa ni makosa mwanamke siku ya Eid imefika, yeye anaacha kutoka na bakia nyumbani kwake. Watu wanatakiwa watoke, wadogo kwa wakubwa, wanawake kwa wanaume, yani wote watoke. Labda kama mtu ni mgonjwa kiasi kwamba akitoka haiwezekani akatembea, umeona vitu kama vile. Lakini kawaida tu, udhuru wa kawaida, la iteme mbali, toka nenda ukahudhurie mkusanyiko wa Waislamu. Vile vile baada ya kuona ulazima wa kuiswali swala ile, pili, ile siku ya Eid ni siku ambaye inapendeza Muislamu awe ni mwenye kupambika na mavazi mazuri, yani atajammul, wanaume kuvaa mavazi mazuri na wanawake pia kuvaa mavazi mazuri, lakini hayana shubha. Si msikie kuvaa mavazi mazuri mkatoka na mitandio yenu na madera nini, mkatokea mkaingia huko mnasema bwana tumeamuriwa bwana kujipamba. La, ujipambe kweli, lakini uwe makini, vigezo na masharti kuzingatiwa. Lakini kuvaa vizuri mwanamke ni jambo zuri. Ile siku ya Eid ukiwa na mume wako, ukiwa na watu wako wa pale nyumbani, na unapotoka pia mashallah unavaa shungi lako zuri na baibu lako zuri, unatoka viatu vizuri unaenda, lakini vitu ambavyo havina shubha. Usisikie vizuri alafu wewe ukaanza kutafuta vitu vya shubha. Unakuta baadhi yao wanatoka, anakupigia kashungi kake, alafu juu ya shungi anakufungia kamtandio fulani hivi kenyewe, alafu tena kwenye kale kamtandio juu kuna nikabu, alafu ile nikabu ina vijimaua hivi. Ile kwa kweli ni makosa, sio vizuri. Manake lile ni vazi la shubha, halipendezi. Vazi lile vaa ukiwa nyumbani kwako, unapotoka we toka ukiwa umejistiri vizuri kisheria. Lakini kwa watoto wavae vizuri watoke, kwa wanaume wavae vizuri watoke, viatu vizuri mashallah, kanzu nzuri, kofia nzuri. Umeona watu wanatoka, manake ile ni siku ya Idi, ni siku ya furaha, kwa watu wanatakiwa kupendeza, na hadithi ziko chungu nzima zinazoishiria swala hilo la kupendeza. Vile vile pia jambo la pili, pale ambapo Muislamu yuwatoka kwa ajili ya kwenda kuswali salatul Eid, ni sunna Muislamu kabla hujatoka nyumbani kwako kuelekea msikitini uhakikishe umekula baadhi ya tende, usisahau. Uhakikishe umefuturu pale asubuhi, umekula chochote. Kama hauna tende basi angalau hata chai, kahawa, sijui maziwa nini, ili mradi utie chochote kinywani. Yaani usiamke kana kwamba umefunga, usiamke kana kwamba umo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani imeshatoweka. Kwa hiyo unapotoka nyumbani kwako kuelekea viwanjani, au kuelekea msikitini kwa ajili ya kuswali au viwanjani kwa ajili ya kuswali, hakikisha umetia chochote kinywani mwako. Ndio sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo lakini ni idi hii, idi ya Ramadhani ndio unatakiwa ule kabla hujatoka. Lakini ile idi ya hija, idi ya nini? Idi ya hija, pale unatakiwa umke ukiwa umefunga, usile chochote mpaka baada ukishamaliza kuswali. Sasa ukirudi nyumbani kwako, kama kuna kichinjo umekichinja, uanze na kile kichinjo chako, ndio bora, inapendeza hivyo. Kama umechinja siku hiyo, uanze na kile ulichokichinja. Nadhani hapo pia tumeelewana, na kama hapo maswali inshallah, kwenye maswali tutakuwa ni wenye kuelezana inshallah. Vile vile salatul Eid ni sunna kuswaliwa viwanjani, na ni mafundisho na sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, salatul Eid kuiswali kiwanjani, labda kama kuna udhuru wa mvua, labda siku hiyo kumenyesha, kuna tope au kuna baridi kali, au labda kuna hofu, au labda tumekosa kibali cha kuruhusiwa kwenda kuswali viwanjani mathalan. Manake pia viwanjani siku hizi lazima tupate vibali, si ndio hivyo? Ina maana kama kuna dharura zile pale ndio utaruhusiwa kuswali msikitini, lakini ili mradi hamna dharura za vile, unatakiwa kutoka mguu mosi mguu pili kuelekea kiwanjani. Ndio sunna na ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile pia pale unapotoka nyumbani kwako kuelekea kiwanjani, ni bora zaidi kutembea kwa miguu yako miwili, usije ukaenda na kipando hata kama unacho, ili mradi sio masafa mbali sana kiasi kwamba unaweza ukateseka, la, masafa ya kawaida tu, tembea kwa miguu ndio bora zaidi kulikoni kuenda kwenye kipando. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na vipando vyake, lakini swala ya Idi alikuwa anamwacha ngamia wake, anamwacha farasi wake, anamwacha nyumbu wake, anamwacha punda wake, anatembea kwa miguu yake miwili kuelekea kiwanjani. Kwa kama wewe Allah akakujalia kipando na kule wanakuswali watu salatul Idi si mbali sana, tembea kwa miguu yako miwili ndio sunna na ndio bora zaidi kuliko kupanda kipando chako kwenda juu ya kipando. Ni wakati upi ambao utapaswa wewe kutoka nyumbani kwako kwa ajili ya kuelekea viwanjani kwa ajili ya kutekeleza swala ya Idi? Muda sahihi ni pale baada ya alfajiri. Ni pale baada ya swala ya alfajiri ndio muda sahihi wa kutoka kwa ajili ya kuelekea kiwanjani kuswali salatu al-Eid. Vile vile pia wanawake pamoja na watoto mnapaswa kutoka kama tulivyosema. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawaambia wanawake watoke kwa ajili ya kuenda kuhudhuria salatu al-Eid viwanjani, baadhi ya wanawake wakamwambia, ya Rasulullah, ihdana la yakunu laha jilbab, mmoja kati yetu anataka kutoka lakini hana shungi, hana juba la kutokea, afanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, litulbisaha ukhtaha min jilbabiha, aazime shungi kwa dada yake. Hana shungi, hana vazi la kutokea, aazime kwa jirani yake, kwa dada yake, ili mradi apate vazi la kutokea kwa ajili ya kuenda kuhudhuria salatu al-Eid viwanjani. Katika sunna pia, wakati wa kuelekea kwenye viwanja vya Eid inatakiwa utofautishe njia, uende kwa kutumia njia hii na urudi kwa kupitia njia nyingine. Yaani usiende na ile ile alafu karudi na ile, utofautishe. Unaenda kwa nyingine, unarudi kwa nyingine. Kama kuna uwezekano huo ndio bora zaidi, na ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati wa swala ya Eid ni wakati upi? Wakati wa swala ya Eid ni pale ambapo jua linapochomoza. Baada ya jua kuchomoza, ule wote ni muda wakati wa salatul Eid mpaka pale karibia na adhuhuri. Na maana laiti ikatokea mathalan, tunasema hivi kwa sababu gani? Laiti ikatokea ilikuwa hujajua kama leo ni Eid, ukaamka ukiwa umefunga mathalan, lakini ilipofika mida saa 4 saa 5 mkapata taarifa, mkathibitisha kwamba kweli leo ni siku ya Eid, muda ule bado ni muda sahihi wa kuswali salatul Eid, manake bado Bado ya dhuhuri haijafanya nini, haijaingia. Lakini ikatokea mathalan mumepata taarifa baada ya kwamba adhuhuri imeshaingia, baada ya salatu dhuhur ndio mkapata taarifa ya kwamba leo ni siku ya Idi, basi mtapaswa kufungua, alafu ile swala mtaiswali kesho yake. Tujue muda wa swala ya Idi ni kuanzia pale ile siku ya Idi jua linapochomoza mpaka zile nyakati za adhuhuri, kabla ya dhuhuri kuingia, ndio muda sahihi wa swala ya Idi. Na kwenye hii Idi ya Ramadhan, ni bora zaidi watu kuchelewesha kidogo kusali, ili watu wajiandae, wafanye maandalizi vizuri, wajikusanye wengi. Na kwenye ile Idi ya Hija ni bora zaidi watu wafanye haraka kusali. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya kuwapa watu muda wa kuenda kushughulika na vichinjwa vyao walivyoviandaa kuvichinja ile siku ya Idi. Kwa ina maana Idi kubwa ambaye ni Idi ya Hija, watu wawahi kuswali kwa ajili ya kuenda kushughulika na vichinjwa, na Idi ndogo watu wavutiwe kidogo kwa ajili ya kujikusanya, maanake hawana haraka ya kwenda kuchinja. Mtu anapochinja kwenye Idi ndogo ni hiari yake, wala hajalazimishwa kisheria. Lakini bora pia unapochinja na ukala vizuri, maanake Mtume swalla sallam alisema masiku ya Idi ni masiku ya kula, ni masiku ya kunywa na ni masiku ya kumdhukuru Allah kwa wingi. Kwa siku ya Idi, miongoni mwa sunna za siku ya Idi ni kukithirisha kula. Yaani akiwa ule atakuwa umevimbia unapiga tu sasa. Manake ni masiku ya nini? Ni masiku ya kula. Ili mradi usije ukala mpaka ukapitiliza sasa ukashinda sasa kutembea, la. Lakini ni mradi una nafasi ya kula, kula. Yaani kithirisha kula, yani kwa lengo la ibada. Sio eti tu unakula kwa kuwa ni tamaa, la. Yeye unakula manake ni ibada, yani yale ni masiku ya kula na kunywa. Kama kuna vinywaji unapiga vinywaji. Piga maziwa, sijui piga juisi, piga supu, piga sijui nini, vyakula mbalimbali, yani peleka taraji malipo, maanake unatekeleza sunna. Mtume amesema masiku ya Idi ni masiku ya kula na ni masiku ya kunywa. Kwa hiyo usije ukazembea kutekeleza ile sunna ya nini? Ya kula. Ukhti Hamida, nadhani tuko pamoja. Aiwa. Aiwa. Kwa tutekeleze hiyo sunna ya kula ya kusosi kwa kwenda mbele masiku ya Idi inshallah. Na pia inatokea, yani sunna ile inatekelezwa pia kwa kualikana. Unatoka kwa dada yako huku unaenda kwa dada yako kule, unatoka kule unaenda kule, yani mashallah mnatembeleana, mnakula huku mkiwa mnafurahia. Maana ni masiku ya kula, ni masiku ya kunywa, ni masiku ya kumtaja Allah, ni masiku ya furaha kwa ujumla. Kwenye ile salatul Eid, namna ya kuswali salatul Eid. Salatul Eid zile takbira huwa ziko hivi. Imam anapoleta takbiratul ihram, Allahu akbar. Baada ya hapo anakuja kuleta takbira saba baadaye, tofauti na takbiratul ihram. Allahu akbar, takbiratul ihram, kisha Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mpaka zifike saba. Kwa pamoja na takbiratul ihram ni ngapi? 8. Tushike vizuri. Hiyo ni kwenye ile rakaa ya kwanza. Rakaa ya pili analeta takbira 5, kinyume na ile takbira ya kutoka kwenye sijida ya kupanda. Na baadhi wanavyuoni wakasema analeta takbira 6, kinyume na ile takbira ya kutoka kwenye sijida kurudi kwenye nini? Kwenye rakaa. Na zote ni kauli sahihi za wanavyuoni. Swali, je, kwenye zile takbira, takbira ya kwanza ile tunajua unanyanyua mikono, ile ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, zile za ziada zile, je, unanyanyua mikono kila wakati? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Umeona? Au ni unatosheka na ile ya kwanza Allahu akbar, kisha Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ya pili ndio sahihi. Unaponyanyua Allahu akbar, takbiratul ihram, baada hapo imam akisema Allahu akbar, wewe unabakia mikono hapa hapa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mpaka zinaisha. Sio kujichosha huko. Tuko moja. Aiwa, kwanza hiyo. Pili, je, kwenye hizo takbira hizo, ile Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kwenye hizo takbira kuna dua hapo katikati zaletwa? Ama unapoleta tu takbira Allahu akbar unapiga kimya, Allahu akbar unapiga kimya, au kuna dua sahihi? Kuna dua hapo katikati sahihi? Kuna nini? Kuna dua hapo katikati ambayo unapaswa uilete, lakini sio lazima, ni hiari.
Imethibiti masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya zile takbira zile walikuwa wakimdhukuru Allah kwa kumsabih Allah na kumsifu Allah, vile vile na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili mradi una muda ule, una nafasi ile, labda imam ameleta Allahu Akbar kisha akanyamaza, subhanallah alhamdulillah Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah alhamdulillah Allahu Akbar, sio vibaya, lakini sio lazima. Kwa hiyo usilazimishe kiasi ya kwamba ukipitwa basi unaona kana kwamba sijui umepitwa na nini. La, usilazimishe, lakini ukaleta sio vibaya, haina shida. Kwenye salatul Eid kinachosomwa kwenye rakaa ya kwanza ni sabihisma rabbikal a'la, na rakaa ya pili ni hal ataka hadithul ghashiya. Au vile vile pia rakaa ya kwanza kwenye salatul Eid kinachosomwa ni Qaf wal Qur'an al-Majid, rakaa ya pili inasomwa iqtarabat saa. Je, salatul Eid ina sunna qablia na ina sunna baadia? Manake utakuta baadhi yetu, manake mashallah ndani ya Ramadhani imani ilikuwa imeshajaa vizuri. Kwa hivyo baada ya Ramadhani ile siku ya Eid mtu amefika pale uwanjani, Allahu Akbar. Je, ipo hiyo kisheria? Hiyo kisheria haipo. Unaona imani mashallah ilikuwa ishajaa, manake mwezi wa Ramadhani umejichaji huko vizuri. Kwa ile siku ya Eid ule umeingia uwanjani pale, Allahu Akbar. La, usije ukaswali pale kiwanjani, usije ukaswali kablia. Lakini ikatokea mathalan watu wanaswali msikitini siku hiyo, labda kuna mvua, kuna tope, kuna nini, msikitini utaruhusiwa kuswali. Kwa sababu gani? Maana yake ni tahiyatul masjid, tahiyatu almasjid. Lakini viwanjani hamna. Lakini unapotoka pale kiwanjani sasa kurudi nyumbani kwako, kuna sunna raka mbili kusali, ile ipo. Kuswali wapi? Nyumbani, sio kiwanjani. Kwa hiyo unaporudi nyumbani usikimbilie pia misosi, kwanza anza na raka mbili kwanza. Umeona, usije ukasahau kuswali raka mbili unaporudi nyumbani kwako. Kwa hiyo unaporudi nyumbani kwako chukua dakika mbili tatu uswali raka zako mbili, alafu ingia sasa kwenye sunna ya kula sasa na kunywa.
Mwalimu, kidogo hapo mimi nitasahau. Hiyo
Naam, sawa, ruhusa.
rakaa mbili wakati umetoka msikitini umerudi nyumbani, hiyo ni ya nini sasa? Hiyo inakuwa
Ni baadia ya Idi, ni baadia ya Idi ambayo inaswaliwa nyumbani, sio msikitini. Ni baadia ya Idi, lakini inaswaliwa wapi? Nyumbani, sio msikitini wala sio uwanjani. Vile vile pia kupongezana siku ya Idi ni jambo ambalo lafaa. Kupongezana ni kumpongeza ndugu yako, kumpongeza dada yako, kumpongeza mzazi wako, kumpongeza rafiki yako siku ya Idi ni swala ambalo linafaa. Kwa sio siku ya Idi tunakutana alafu kimya tu tumechuniana tu. Hampongeze ndugu yako, la, mpongeze. Umeona? Eid Mubarak, taqabbal Allah minna wa minkum, kullu amin wa antum bikhair, kullu amin wa antum ila Allah aqrab, asakum min uwada. Yani mnapongezana, ni vizuri. Ni vizuri kupongezana. Na unapopongezwa bila shaka pia wewe kubali ile na umpe pia, umpongeze kama alivyokupongeza. Je, salatul Eid mathalan imetokea ndio watu wanaswali, mlikuwa mnafahamu maandalizi, mkatoka spidi mguu mosi mguu pili, mmefika uwanjani swala imeshaisha, mnafanyaje? Kwa vitu vinatokea sana, si ndio hivyo? Mmetoka mguu mosi mguu pili kiwanjani huko, ghafla salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, mmepitwa, mnafanyaje? Pale wanaviona wametupa njia mbili. Kuna njia mbili za wanaviona walizotupa. Njia ya kwanza, Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu, huyu ni sahaba Ibn Mas'ud, yasema man fatahu al-Eid ma'a al-imami falyusalli arba'an, atakayepitwa na swala ya Eid pamoja na imam basi yeye anapaswa kuswali raka nne. Hiyo ni akiwa mwenyewe. Kama utapitwa
Alafu unaswali mwenyewe unalipwa.
kwa mwenyewe swali raka nne, na kama utapitwa alafu mnaswali group mswali raka mbili. Tuko pamoja? Unaposwali raka nne ukiwa mwenyewe hakuna kukithirisha zile takbira Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar zile. Lakini kama unaswali zile raka mbili, mnaswali group zile raka mbili, zile takbira zote mwazileta kama kawaida. Sijui tumeelewana hapo? Aiyo. Kwa hiyo maana ukipitwa na swala ya Eid kama uko mwenyewe unaswali raka nne, na kama mko kikundi mnaamua kuswali kwa pamoja mnaswali raka mbili kwa ule utaratibu wa swala ya kawaida. Je, baada ya hapo mtapeana khutba?
Issue inakuja. Lipa sasa. Mtamteua mwenzenu atoe khutba, mkimteua group lingine tena likaja linateua na wakwao, lingine likaja, sasa itakuwa ndo nini? Kwa hamna cha khutba, ni rakaa mbili tu, biashara imeisha. Naam. Anapowasalisha mara ya pili, ina maana yeye anaendelea kujijazia tu thawabu, manake anatekeleza tena sunna, kwake hamna shida. Na kwa wale waliopitwa, wale waliochelewa, ina maana wanaipata zile fadhila za sala ya nini? Sala ya Idi. Kwa hivyo hamna shida. Mfano wake ni mfano labda mimi niko msikitini nimeswalisha imam, mimi baada ya kumaliza kuswalisha kukaja kikundi cha pili wakaniomba tena niwaswalishe. Mimi imam nimesha swali swala ya dhuhuri, wamekuja wengine wamechelewa, wameniomba niwaswalishe. Kisheria nafaa kuwaswalisha. Mimi kwangu itakuwa ni sunna, kwa wale itakuwa ni nini? Ni faradhi, hamna shida. Tukimalizia ili tupishe nafasi ya maswali. Siku ya Idi ni sunna watu kuswalia uwanjani kwanza. Pili, sio sunna kutoa mimbar msikitini kuipeleka uwanjani, sio sunna. Sio sunna kutoa mimbar msikitini kuipeleka uwanjani. Kule uwanjani kama hakuna chochote ambacho mtu anaweza akapanda kule, basi atoe khutba akiwa chini. Kwa sio sunna kutoa mimbar msikitini kuipeleka uwanjani, sio sunna. Vile vile pia kauli sahihi, khutba ya swala ya Idi ni khutba moja peke yake, sio khutba mbili. Ni tofauti na swala ya Ijumaa. Kwenye khutba ya Ijumaa ndio nini? Ndio khutba mbili. Lakini khutba ya Idi ni khutba moja pekee. Kwa pia hilo tulifahamu. Tukimalizia, ni ipi hukumu ya kusikiliza khutba ya siku ya Idi? Je, ni wajibu ama si wajibu? Manake wapo miongoni mwetu pale imamu anapotoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum, kana kwamba wamekimbizwa, yani mitini, wanakimbia nyumbani kwenda kuandaa vyakula, wanaacha kusikiliza khutba ya nini? Khutba ya Idi. Je, wale wana makosa au hawana makosa? Kisheria hawana makosa. Kusikiliza khutba ya Idi si wajibu. Kusikiliza khutba ya Idi sio wajibu, lakini sunna. Ni bora ukakaa ukatulizana ukasikiliza khutba, lakini sio wajibu. Mtume swalla salam mara nyingi alikuwa anapomaliza kutoa khutba alikuwa akiwaambia masahaba, kikasisi tutatoa khutba, anayetaka na abakie asikilize na mwenye haraka aende zake. Lakini nani ataweza kutoka Mtume swalla salam akiwa anaongea? Ni nani? Lakini leo hii mashehe wanaachwa wenyewe. Umeona? Leo hii mashehe wanaachwa wenyewe. Ala kuli hamna shida, hamna shida, lakini bora zaidi utulizane, usikilize maneno mawili matatu yale yaliyoandaliwa na huyo khatibu. Nadhani kabla sijafunga, sijatoa nafasi kipindi cha maswali, tutoe tambihi. Kuna baadhi ya makosa yanafanyika sana siku ya Idi, kama vile watu kutembelea makaburi. Hiyo nadhani mmeiona sana. Siku ya Idi watu wanajikusanya kigurupu, wanatoka mguu mosi mguu pili, wanaenda makaburini. Sasa unajua ni jambo la kushangaza, huzuni na furaha, yaani chumvi na sukari unataka kuchanganya kwa wakati mmoja, yani hapo hapo, yani umechukua sukari na chumvi nini, au umechukua pilipili na sukari unachanganya, alafu yote unataka kupiga hapo hapo. Sasa siku ya furaha, siku ya Idi ni siku ya furaha. Leo hii tena unaelekea makaburini kwenda kujihuzunisha. Hivi ni nini yani? Ni vitu vile vya ndani. Kwa hiyo ni katika makosa watu kujiwekea utaratibu eti kutembelea makaburi ni siku ya Idi. Bila shaka ni katika makosa. Ikatokea labda wewe ulikuwa haujakusudia kuyatembelea, labda ulikuwa kwenye pita pita zako, labda ukapita hapa kuna makaburi, labda ukaamua kuyatembelea kuyasalimia, hamna shida. Lakini wewe unakusudia kabisa, mnajipanga, mko nyumbani, mnatoka mguu mosi mguu pili, tuelekea makaburini, bila shaka manake ile ni siku ya furaha, sio siku ya huzuni. Mfano wake ni mfano wewe leo hii nyie, wewe bi harusi mathalan, ndio uko harusini, shekhe ameletwa kutoa mada, anaanza kuzungumzia kifo. Sile harusi unaweza ukaitema, kwa mimi sitaki kuolewa, sitaki kuoleka, maanake kuna kufa leo. Maanake shekhe amezungumzia mada mpaka sasa ukaona kifo kiko hapo, alafu wewe ndio harusini. Hivyo watu mtacheza, alafu kumepewa mawaidha ya kifo. Au mathalan watu wako msibani makaburini, Watu wakaanza kuhimizana, jamani, wewe ni mathna na thulatha na ruba, kithirisheni kuoa. Hivi ni vitu vinaendana. Watu wako msibani, kaburini, mawaidha inatoka kule, mawaidha eti inawahimiza watu waoe, alafu kaburini wapi na wapi? Kila kitu yani kinatakiwa kiwekwe sehemu yake. Kwa hiyo ndio vile vile siku ya Idi sio siku ya kutembelea makaburi. Alafu pili, wewe ambaye unawakumbuka ndugu zako tu siku ya Idi, kwa nini uwakumbuke siku ile peke yake? Wale ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki inatakiwa tuwakumbuke kila wakati, kila saa, kila siku. Na ndio maana hadith sahih Mtume swalla salam yasema, man istaghfara lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat kataba Allahu lahu bikulli mu'minin wa mu'min wa muslimin hasana, atakayeombea waumini wa kiume na wa kike, yani kila muumini mmoja unayemwombea Allah anakuandikia ujira. Haizingatiwi siku, siku yoyote, muda wote, mahala popote, ndani ya swala, nje ya swala, ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani, siku ya Idi tofauti, yani ni mradi unaoombea. Na wale ndugu zetu waliotangulia, kikubwa wanachokihitajia kwetu sisi ni dua zetu. Kwa hiyo usiweke dua siku ya Idi tu peke yake, waombee kila wakati, kila saa, kila mara, yani kithirisha kuombea. Manake leo hii wewe pia uko duniani, kesho utafariki, wewe pia utahitaji kuombewa. Kwa hiyo jitahidi kuombea ndugu zako kila wakati, si unabakia mpaka siku ya Idi tu ndio unakuja kuwakumbuka. Baada ya hapo ikija tena mpaka siku ya Ijumaa, Ijumaa hadi Ijumaa, Idi hadi Idi, la, sio vizuri. Na hapo makosa mengine mengi sana, lakini naona muda unaenda, nadhani tuishie hapa. Tuseme subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kama yapo maswali bila shaka tutakaribisha baada ya adhana, nadhani si ndio mashekhe? Baada ya adhana, eh?